Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye vivutio vingi vya utalii, na leo ikiwa ni Septemba 9, naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mary Masanja amewaomba Tanzania kuchangamkia fursa zinazopatikana katika sekta ya utalii ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi. Mheshimiwa Masanja ameyasema hayo mbele ya waandishi wa habari wakati akitangaza kuwepo kwa onesho la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo litafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi 16 Oktoba mwaka 2021.
Katika jitihada za kuvutia watalii na kukuza uwekezaji katika sekta ya utalii, mwezi Julai 2021, mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoshughulikia masuala ya wanyamapori na utalii walipitisha mkakati wa kutangaza utalii wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa masuala yaliyomo katika mkakati huo ni kuanzishwa kwa onyesho la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambalo onyesho hili litakuwa linafanyika kwa mzunguko katika nchi wanachama kila mwaka. Na kwa bahati nzuri Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza kufanikisha onyesho hili ambalo linajumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Napenda pia kuwajulisha kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa mwenyeji wa onyesho hili la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kauli mbiu ya onyesho hili itakuwa ni utangazaji utalii stamihilivu kwa maendeleo jumuishi ya jamii na kiuchumi. Yaani tunaita Promotion of Resilient Tourism for Inclusive Social Economic Development. Onyesho litafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 9 hadi 16 Oktoba 2021, ambapo litajumuisha siku 3 za maonyesho na siku 5 za ziara maalum kutembelea vivutio vya utalii pamoja na fursa za utalii wa ndani kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo jukwaa la uwekezaji na semina zitakazojumuisha mada tofauti kama vile utalii stamilivu na hatua za kukabiliana na majanga, utangazaji utalii kimtandao, utangazaji wa vifurushi vinavyojumuisha vivutio vya utalii tofauti, lakini pia kutakuwa na ushirikiano wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori. Vile vile kutakuwa na fursa za kiuchumi za sekta ya wanyamapori. Mada hizo zitawasilishwa na wataalamu kutoka ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia onyesho hili litahusisha waonyeshaji ambao tunawaita exhibitors, wanunuzi na kimataifa, wanunuzi wa kimataifa, wawekezaji na wageni kutoka nchi mbalimbali. Ndugu wanahabari, kwa kutambua utalii ni sekta mtambuka, onyesho hili ni fursa muhimu ya kuhamasisha uhifadhi wa maliasili na malikale pamoja na kuchochea ukuaji wa utalii, hususan utalii wa mikutano na utalii wa matukio, lakini pia ni zao jipya la utalii la kimkakati la kufanikisha lengo la kuongeza idadi ya watalii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Vile vile litasaidia kuimarisha ushirikiano baina ya nchi wanachama. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu naomba sasa kutoa rai kwa ndugu zangu wa Tanzania wote, hususani wakazi wa jiji la Arusha, watoa huduma za malazi, wakala wa biashara za utalii, wakala wa safari na waongoza watalii kuchangamkia fursa hii ya kiuchumi na kijamii zitakazotokana na onyesho hili. Aidha, nawaomba wanahabari mshiriki kikamilifu katika kutangaza onyesho hili ili kuvutia ushiriki wa wadau wengi katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kwa taarifa zaidi kuhusu onyesho hili, unaweza kutembelea tovuti ya onyesho hili ambayo ni https://eacexpo.tanzaniatourism.go.tz. Shukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele wa kuhamasisha utalii na hasa vivutio tulivyonavyo hapa nchini. Tanzania iliathirika kwa asilimia kubwa sana na janga la Uviko 19, na Uviko 19 ulipoingia hapa nchini, namba ya watalii ilipungua sana. Tulikuwa tuna range kuanzia watalii milioni 1.5, lakini watalii walishuka mpaka 620,000. Na mapato pia yalishuka sana kwa asilimia 80. Kwa hiyo tumeweza kukusanya kiasi kidogo sana ukilinganisha na miaka ambayo hatukuwa na ugonjwa huu wa Uviko 19. Hali ya sasa baada ya Tanzania sasa kuanzisha zoezi maalum ambalo ni la kidunia la kukabiliana na janga hili la Uviko 19, ikiwemo kuhamasisha wananchi kujikinga na janga hili, lakini pia kuchanja na kuanzisha vituo mbalimbali kwa ajili ya kupima wale wageni wanapoingia hapa nchini. Hali ya sasa watalii wameshaanza kuongezeka na mpaka sasa hivi hali inaonyesha kwamba tunaanza kurudi sasa kwenye hali yetu ile ya kawaida ambayo kabla ya Uviko 19 ilikuwa. Hivi sasa tuna wageni wengi kwenye hifadhi zetu, lakini na kwenye maeneo mengine ya vivutio. Kwa hiyo kadri tutakavyozidi kuhamasisha utalii ndivyo ambavyo tunaamini kwamba namba ya watalii itazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Na ukizingatia kwamba sasa hivi tuna Royal Tour ambayo mkuu wa nchi ameianzisha, na hiyo tunatarajia kwamba sisi wenyewe sasa tujiandae kupokea wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ambazo zinatamani kuja kutembelea Tanzania. Nitakachoomba tu Watanzania walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, lakini pia wageni ambao wanatamani kuja kuwekeza hapa nchini, tunawaomba sana na tunawakaribisha sana waje kuwekeza, maana sisi tunahamasisha wageni waje wengi, lakini tunaweza kujikuta hata namna ya kuwakarimu tukashindwa kwa maana ya uwekezaji wa hoteli na kadhalika. Kwa hiyo tunawaalika sana Watanzania wote, wawekezaji, wazalendo wanaoipenda nchi yao waje kuwekeza kwenye maeneo ambayo yana vivutio, ili basi tuweze kubalance zoezi hili la kuhamasisha utalii.
Onesho hilo likiwa na kauli mbiu ya utangazaji utalii stahimilivu kwa maendeleo ya jumuiya ya kijamii na kiuchumi. Ripoti kamili kutokea headquarters za Uhondo Online TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.